Katika taarifa nyingine, mtazamaji, wito umetolewa kwa serikali kuongeza mgao wa fedha za kuwasaidia walemavu nchini. Hii ni kulingana na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, aliyeongoza wenyeji wa Nairobi kwenye hafla ya matembezi ya kuchangisha fedha za kuwasaidia watoto walemavu.
Ilikuwa ni hafla iliyoandaliwa na shirika la Imani, shirika linalowakuza watoto mbalimbali ambao ni walemavu. Wengi wao ambao hawana uwezo wa kuona, kusikia na hata wenye matatizo ya kutembea na ubongo walihusishwa kwenye hafla ya matembezi ya kuchangisha fedha.
While the walk continues, we made a stop over here near the home, which is down the road. And these are the children that nobody would adopt, okay? Some, very rare will they get into adoption or go into foster homes. So these children need tender, loving care. They need to actually be in an environment where we don't need to invent the wheel. There are good practices from Belgium and Italy and Spain, where children who have disability, whether mental or physical, are able to actually have a life that is making them feel happy and fulfilled. It's been tested and tried.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris aliyehudhuria hafla hiyo eneo la Kayole ameiomba serikali kuongeza mgao wa fedha za kuwasaidia walemavu.
So we're raising money for them that cannot be adopted. So remember, the pay bill is 555-200. Remember, the children that are walking today from the home are walking to support their own.
Kupitia matembezi ya mara kwa mara, shirika la Imani limeweza kuzindua matawi mbalimbali ikiwemo ya Malindi na Kilifi kule Pwani.
Me Kenyans, please. The children came out today to bring an awareness that they want to put up a facility for their sisters and brothers in Malindi. The land was purchased. They walked 21 kilometers from Nairobi to Malindi to be able to purchase the land.
Kwa sasa, shirika hilo linaandaa matembezi sawia na haya kutoka Nairobi hadi kaunti ya Meru kwa kuwahamasisha walemavu kuwa ulemavu sio ukosefu wa uwezo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Purity Nelima.
Naam, taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Purity Nelima inanikumbusha msemo usemao kwamba aliyekupa kiti ndiye kanipa kumbi.